Kumekuwa na upotoshaji wa mambo haya ya kalenda. Leo ni tarehe 2 Januari 2022, sio miladia. Ni mwaka ambao unanasibishwa na kuzaliwa kwa Masihi Jesus alayhi salatu wasalam, insaha dhalik. Lakini ni sawa na mwezi 28 na kwenye kalenda nyingine 29 Jumada al-Ula mfungo 8 1443. Sisi kama Waislamu tuna kalenda mbili ambazo tunazitumia. Tunatumia hii ya miladia katika maisha yetu na tunatumia hii ya hijiria. Lakini sana tunatumia kalenda ya miladia katika mambo yetu yote, kulipana mishahara, umri wetu. Leo nikikuuliza umri wako utaniambia miaka 50, 45 kwa tarehe hii ya miladia. Tukiangalia cheti chako cha kuzaliwa utakuwa umeandika hivyo, tukiandika barua zetu na kadhalika. Kumekuwa na upotoshaji kwamba mwaka huu Waislamu hauwahusu, eti ni mwaka wa kikafiri, na kwamba Waislamu kuutambua mwaka huu ni haramu, na mwingine anakukufurisha kwamba wewe ni kafiri kwa sababu tu umesema Happy New Year, kullu amin wa antum bi khairin, umesema Happy New Year, anakwambia Happy New Year ya shangazi yako gani? Lakini ukiangalia ni upotoshaji tu, kwa sababu sisi hatuna uharamu wa kutumia kalenda hii. Sasa kumkufurisha Muislamu kwa kutumia tarehe hii ya miladia kwamba sisi Waislamu hii si tarehe yetu, si tarehe yetu vipi na tunaishi nayo, na nani ambaye katuharamishia? Sasa tusiwakufurishe Waislamu kwa sababu ya kuutambua huu mwaka. Alafu mbona tunajidanganya wenyewe kwa sababu tunautumia. Ukiulizwa mwaka wako utasema kwa kalenda hii, na maisha yako yote yanakwenda mpaka mshahara wako kwa kalenda hii. Ukisema ya kikafiri, maana yake ni haramu kutumia. Sasa tusiwakufurishe Waislamu kwa kutambua au kutakiana kheri za mwaka mpya kwamba ni haramu. Hilo jambo halipo.